EATV ilifika eneo la uwanja wa mpira wa Magufuli na kushuhudia matukio mbalimbali yakifanyika ikiwepo ujenzi wa jukwaa, matenti, upangaji wa viti na uunganishwaji wa umeme katika eneo hilo. Baadhi ya waandaaji wa shughuli hizo eneo la uwanja wanasema hatua za maandalizi zilipofikia.
Ndani ya dakika 40 tutakuwa tumekamilisha zoezi hili. Hatuna changamoto yoyote ile, umeme upo masaa 24.
Baadhi ya viongozi wa wilaya na mkoa wamewataka wananchi kushiriki kikamilifu mazoezi ya kuaga na kupumzisha mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia taratibu zilizowekwa kiitifaki.
Watu watakuwa ni wengi, tunategemea kuwa na watu zaidi ya 20,000, kati ya 20,000 mpaka 45,000, lakini taratibu za hatua ya mwisho ya kwenda malaloni zitakuwa na watu wachache. Kwa hiyo itifaki itatuambia huko. Kwa hiyo ni vizuri tu tujue, tungetamani wote tuwepo eneo moja, lakini masuala mengine yataendeshwa katika ngazi ya kitaifa na kifamilia. Lakini nishukuru kwamba kuna maeneo tumeyaandaa. Mheshimiwa mbunge ameandaa maeneo mbalimbali ambapo wanageita tutakaa kwenye runinga tupate kuyapitia yale matukio. Kwa hata tukao kuja Chato, hata tukaingia ile eneo husika hawataweza kuona. Shughuli ina taratibu. Kwa hiyo turidhike tutakapopata maeneo maalum tutakapopewa kwa ajili ya kuweza kuona tukio linaloendelea.
Kwa hiyo Chato kama Chato, kwa niaba ya Watanzania na wanachato, tuko imara, tuko tayari kushirikiana na Watanzania wengine katika hatua hii ngumu ya maombolezi. Ratiba ya itifaki ya maombolezi imepangwa. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kuimarishana namna ya kukamilisha mazishi katika nyumba yake ya milele hapo tarehe 26 mwezi huu.
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.